Louis. Pamoja na jitihada za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema za kuendesha mafunzo ya kuwajengea uwezo wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe katika manispaa ya Bukoba, viongozi wa Chadema wamesema kuwa bado wana changamoto ya ushirikiano baina ya viongozi hao na wakuu wa wilaya pamoja na mikoa. Tupate taarifa kamili kutoka kwa Junior Mwemezi kutoka Kagera.
Akiongea katika semina ya kuwajengea uwezo wenye viti wa serikali za mitaa wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika manispaa ya Bukoba, mwezeshaji wa semina hiyo Valerian Rugarabamu amesema kuwa kama wakuu wa wilaya na mikoa hawajatambua uwepo wa vyama vingi vya siasa, ndio watakaokuwa vyanzo vya migogoro.
Pamoja na hizi semina hizi zinazotolewa kwa viongozi wa serikali za mitaa, bado kuna mapungufu katika serikali. Kwa mfano, tunawapa semina viongozi wa serikali za mitaa, lakini wanakwenda kufanya kazi na kuwa na mahusiano na viongozi kama wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Lakini kama wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa hawajatambua na kuthamini uwepo wa vyama vingi na kukubali matokeo yanayoendelea kutokea, hawa ndio watakaotusababishia matatizo. Kwa mfano, mimi nashangaa sana serikali hii wanapozungumza masuala ya maadili. Masuala ya maadili yana mapana yapi? Yanaishia kwenye fedha au ni pamoja pia na kauli zinazotolewa?
Lakini je, ni kitu gani kinachoifanya Chadema kuendesha semina hizo nchini?
Kwa hiyo chama cha Chadema kiliamua kwamba kitaifa kiendeshe semina kwa viongozi wetu wote waliochaguliwa ili waweze kujua majukumu yao na wajibu wao kwa mujibu wa kanuni na taratibu zinazosimamia uongozi huu wa serikali za mitaa kama ilivyotolewa na serikali. Kwa hiyo hapa na mimi kama mshiriki wa kikao hiki, Chadema iliamua kabisa kwamba kwa Bukoba mjini manispaa kwamba hii semina isiwahusishe tu viongozi wale walioshinda. Tumeamua kabisa kwamba tuwaite pia wale ambao kura hazikutosha, kwa sababu tunaamini wale ambao kura hazikutosha na wakawa kuchaguliwa ni kwamba wana wafuasi wao huko nyuma ambao wanawasikiliza. Sisi tunaamini kwa kujua majukumu haya, nao pia katika maeneo yao wataweza kusimama imara kuweza kuwadhibiti na kuwasimamia hata wale wajumbe wa Chama cha Mapinduzi waliochaguliwa ili waweze kufanya kazi kwa mujibu wa kanuni na taratibu.
Jumla ya viongozi 300 wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika manispaa ya Bukoba wameshiriki semina hiyo, lengo ikiwa ni kuwajengea uwezo wa kiutendaji. Kutoka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Kabigumira Junior Mwemezi, Azam TV.